Mahakama ya Rufaa ya Marekani imeidhinisha hukumu ya awali iliyompatia ushindi mwandishi wa habari E. Jean Carroll dhidi ya Donald Trump. Hukumu hiyo inayomtaka Trump kumlipa Carroll fidia ya dola milioni 5 inayohusiana na madai ya unyanyasaji wa kingono na kumkashifu yaliyotokana na tukio la mwaka 1996 katika duka la Bergdorf Goodman jijini New York. Carroll aliyekuwa mwandishi wa safu maarufu za ushauri wa jarida la Elle alifungua kesi hiyo akidai kuwa Trump alimnyanyasa kingono, madai ambayo Trump aliyakana mara kwa mara akisema hayakuwa na msingi wa kweli. Mahakama ilizingatia ushahidi wa video maarufu ya Access Hollywood ya mwaka 2005 ambapo Trump alionekana akijigamba kuhusu tabia za kingono zisizofaa kama sehemu ya uthibitisho wa kesi hiyo. Licha ya kukataliwa kwa hoja zake, Trump kupitia msemaji wake alisisitiza kuwa kesi hiyo ni njama za kisiasa na ametangaza nia ya kuendelea kukata rufaa. Kwa upande mwingine, wakili wa Carroll, Roberta Kaplan, alisema uamuzi huo ni ushindi mkubwa na hatua muhimu katika kutetea haki za mteja wake.